Ai.
Kelly, can you talk?
Hapana.
Ah.
Mimi huyu madam simujui na simuelewi hata ni nani na sijui ametokea wapi. Simfahamu kabisa kabisa. Na hiyo ndio ukweli ambao nasimama nao hapa mpaka saa hii. Simuelewi na simfahamu.
Hujui hata muona?
Sijawahi muona.
Hujui hata sikia jina Stephie pahali?
Sijawahi hata kidogo.
Na nasema mmetoka na yeye nyumba moja leo usiku.
Na mimi sijui, labda kama amepotea penye ametoka. Ama kama hajui mahali ametoka, sawa.
Unajua kitu cha kwanza anadanganya hapa. Mpaka huyu anakukumbuka mbele ya watu, nimemkumbuka vizuri sura hii. Kwa hivyo hii ndio tabia yako.
Okay.
Hii ndio kenye umekuwa ukifanya hapa nje na sijui.
Ni wakati wetu sasa. Tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. And ladies and gentlemen, this is PASTA SHOW. Of course, the most beautiful channel, East and Central Africa. We promised as now it's here. Wow. Naona ni mali safi tu. Mtu ameomba akaumbika, kiuno cha nyingu, shepu kama ya Vera Sidika. Hey, msio naonekana hapo uko na mali safi kabisa.
Wewe ndio unasema.
Kunaonekana hapa mali ulikuwa umetafuta. Karibu sana. Welcome. Pole juu ya kukuita kwa haraka haraka, eh? You can greet them, eh? Yeah. Wow. We introduce ourselves haraka haraka ndio tuendelee. Tuanza kwako.
Naitwa Akinyi.
Mzae Baba Frank.
Kelly MC.
Gertrude.
Ndio.
Haya. Sorry, we are recording. We are live on camera. We are on TV, live on a TV station. Eh? Actually, it's a YouTube channel inaitwa PASTA SHOW. Sorry for calling you at this time and actually an urgent call, eh? Tukakulazimisha lazima ukuje hapa hivi cha lazima na kwa haraka. It's because of some things that are going on, that I would wish you address. Can you first of all introduce yourself?
Okay, my name is Stephie.
Mm-hmm.
And I'm surprised to be here because sikuwa najua naenda kupata hawa hapa.
Ah.
I can recall this is my husband, the MCA.
Ah. Oh, okay.
Yeah.
So this is your husband.
Yes.
So you know, out of all these people, you only know him?
Yes.
Or do you know him?
Yeah. No.
And her?
I think I've seen her somewhere.
Somewhere.
Yeah.
Oh, and what about him?
No.
And her?
No, no, no.
You've never seen them, eh? So I would just wish you give us your small introduction kidogo too. We have actually called him. He says he loves you so much.
Yeah.
True? Ah.
Ananipenda sana sana sana.
For how long have you guys been together? Are you guys married? Ama you're still on a dating process?
No. I'm wife. Nimeolewa.
Ah.
Hey.
For how many years?
Nimekuwa naye for 10 years now.
10 years, eh?
Mm.
Ah, happily married ama?
Yes, tumekuwa tuko tu sawa.
Oh, do you live together?
Yes.
See like this long, see like distance, eh?
No, hata kama kuna mambo ya kazi but tuko tu na yeye.
Oh.
Mm.
So when was the last time you guys spent a day or a night together?
Hata leo ametoka kwa nyumba asubuhi.
Oh. Unaishi kwake ama anaishi kwako?
Ah, tunaishi pamoja kwetu.
Oh, kwenu. Rio, do you know her?
No.
You don't know her? Hata hujaimuona. So how many kids do you have with MCA?
3.
Oh, three kids.
Yeah.
Wow. Baba Frank, how do you see her?
It's good. Lakini sijaimuona.
Ah, hujaimuona.
Yes.
Akinyi, ushaimuona?
The first day.
Bado.
Jai? Ah. Was this the lady you are talking about?
Yes.
Ah. Okay, huyu ulimwona wapi?
Mimi huyu. I think tulikutania orphanage. Si ni wewe?
Kanisa.
No. Orphanage, si ndio? If I can recall.
Orphanage, eh? Oh, so you have met her.
Hata akani introduce. Okay, yeah.
Ah, okay. Okay. So we have your wife, your husband here, sorry. You said mmekaa naye for 10 years, right?
Yeah.
How many kids?
3.
3. And it's a happy marriage, eh?
Yeah.
So there is an issue hapa hivi. Have your husband ever told you that ako na mtoto nje? So, oh, ngoja kidogo, sorry.
No.
So when you got married, that was, we are in 2023, you got married in 2013.
Mm.
Na kudate mlikuwa mmedate for how long before muoane?
Like 5 years before tuko tuwe.
5 years. So that's 2013 minus 8, that's 28, eh? That's the time you started dating him. Where did you meet him?
Huyu. Tulikutania place ya kazi.
Kazini kwenu ama kwao?
Kwao.
Hiyo time alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anafanya kazi. Okay, tumeanzia mbali. Tukirudi kwa maisha mahali tumeanzia, unajua mapenzi na mambo mengi, si ndio? So tumeanzia mbali. I met him when he was nobody. Yes. Sahii anajiita MCA but tumetoka mbali.
So you campaigned for him?
Yes. Nilitumia kila kitu kenye nilikuwa nacho to make him what he is now.
Have you ever guys at that point had an issue mpaka mkaseparate kidogo?
Nope. No.
Hamjai?
Inakuwaga tu ni kuyumbayumba, lakini unajua nyumba ni lazima tu kidogo na kidogo mnatengeneza.
Haya, Kelly, your husband ashai kuambia labda ako na mtoto mwingine ama familia nyingine pahali?
Hapana. Sijasikia.
Hajawahi hata kidogo.
Sijawahi sikia kitu kama hiyo.
Okay. Kelly, it's now your time, eh? You tell us how you guys met until tukafika penye sahi tuko.
Okay. I'm shocked right now and today. Me, I'm not married. But all of a sudden I'm hearing a lady has come to the media telling you that I'm married to her. We have 3 kids. I still deny. Me, I'm not married. And I don't owe anybody my love portion. And to confirm to her, she has said najiita. It means hata anielewi na anijui. Juu amesema najiita MCA. She's not sure of whom she's talking about.
Have you ever seen her?
I've never seen her. It is the first time I'm meeting her here.
It's the first time you're meeting her.
Yes. Here on the studio.
Hapa hivi sahi ndio umemuona for the first time.
Hapa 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 hivi.
Is she mad? Are you mad?
Unanifanya nauliza maswali mengi. Are you talking? Ni nini unasema kwanza? Unanigeuka hapa tu dakika hii. Kelly. Hebu muulize mahali tulikutania. Kama anakuambia ati hanijui hivyo venye anasema hanijui. Kelly, ni ukweli unasema hunijui? Hujawahi niona mahali popote? Hizo miaka zote tumekaa, ukweli ukweli wa Mungu. Ai. Kai. Yaani unaniruka tu mbele ya watu hapa. Hapa. Hunijui kabisa. So you have forgotten everything. Ai, hapana. Hii siwezi kubali. Hata unasema we si bwanangu. Hunijui hata hujai niona. Umesahau kila kitu saa hii tu dakika hii. Ama hukuwa unatarajia nitakuwa hapa?
Umeniaibisha. Umeniaibisha sana. Ai.
Kelly, can you talk?
Hapana.
Mimi huyu madam simujui na simuelewi hata ni nani na sijui ametokea wapi. Simfahamu kabisa kabisa. Na hiyo ndio ukweli ambao nasimama nao hapa mpaka saa hii. Simuelewi na simfahamu.
Hujai hata muona?
Sijawahi muona.
Hujai hata sikia jina Stephie pahali?
Sijawahi hata kidogo.
Na nasema mmetoka na yeye nyumba moja leo usiku.
Na mimi sijui, labda kama amepotea penye ametoka. Ama kama hajui mahali ametoka, sawa.
Unajua kitu cha kwanza anadanganya hapa. Mpaka huyu anakukumbuka mbele ya watu, nimemkumbuka vizuri sura hii. Kwa hivyo hii ndio tabia yako.
Okay.
Hii ndio kenye umekuwa ukifanya hapa nje na sijui. Nafanya good wife na sijui nafanya ya nani. I can't believe it. Hapana. Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi haribika tu hivi nikiona. Mbona ufanye hivyo mbele ya watu? Mbona unikane mbele ya watu? Ai. Unanifanya nachemka.
Mzai.
Hiyo mambo vile nayesikia kuna moshi na kuna moto. Kuna ukweli na kuna uongo. Maybe upande wangu opinion ni kusema kwamba MCA vile alipata jina kubwa hakutaka kujionyesha alikuwa ameoa second wife ama last material ile ambaye haiwezi kuingia kwa ground atembee nayo.
Mpe ajibu.
Maybe.
Hilo ni ukweli mzee unasema.
Kwa hivyo huyu unamkataa juu ya
Wewe huyu simjui.
Umesikia kenye mzee amesema?
Ndio nimemsikia vizuri sana.
Mzee amesema unamkana hapa juu uko ready to introduce your wife to the public.
La hasha. La hasha.
Sababu wewe unaonekana aje bibi umeishi naye na amezaa naye watoto mbele ya watu.
Mzee, mimi si mwendazimu kukaa na bibi ambaye nimeishi naye na ambaye ni mama watoto wangu. Mimi nimesema huyu simujui na simfahamu.
Huyu mwanamke ako na kichwa mbaya.
Mimi sielewi, simujui, siwezi jua kama kuna kichwa mbaya ama kuna kichwa mzuri.
Sikizi wa mama wanakaa namna gani? Kuwekelea tu wanaume akiona, oh, hata juzi nilisikia hii Mike Sonko akisema atamekelea mtoto mara hivyo.
Si ndio hiyo? Ni mambo kama haya sasa.
Hebu mpe Akinyi.
Ni mambo kama haya sasa.
Rio, hii ndio tabia yenyu? Ha? Hivi ndio mnakuanga mkitembea? Mnajifanya muna bibi. Ndio nini fanyike? Ndio nini fanyike? Rio, ina means wewe ndio uko na mtoto wa Irene. Mtoto wa Irene sasa ni yako. Si unasikia? Huyu alikuwa na bibi. Unajifanya hapa ulikuwa unamletea Irene. Wewe ndio unajua penye Irene yako. Utatuambia ako wapi?
Nikiuliza Irene ndio nani hapa? Unajua nimeingia hapa na sijui ni nini inaendelea. All of a sudden nashtukia huyu hata anijui anasema hivyo.
Okay, are you sure you are the wife?
I'm the wife. Si unaona nashtuka nikishangaa anasema hanijui.
Now between the two of you, who is mad?
Yes.
Stano huyu ndo bibi mwenye nilimuona na yeye hiyo siku ya orphanage.
Are you sure you have 3 kids?
Yes, I have. Niko na watoto watatu. Tena hiyo kitu inaniuma sana. Tena inaniuma sana. Kwa sababu nikikumbuka mahali nimetoka na huyu Kelly. Hata hafai kukaa hapa sahi. Kama anaweza nifanyia hivyo hafai kabisa. Hata hiyo kiti ya MCA hafai kukaa. Hafai kabisa. Nikikumbuka vitu zote zenye nimepitia ndio afike hapo mahali amefika. Alafu leo anakuja kunikana mbele ya watu. Kitu cha kwanza hata sijui nini inaendelea hapa. Ndio sasa najaribu kufigure out sijui ni nini.
There is a kid ambaye saa hii tunatafutia baba. Na your husband has been severally mentioned Hebu guza.
Bibi MCA ambaye unarukwa. Huyu MCA Kelly, acha nikupee ka story kidogo. Aliniambia nimtafutie bibi ya kuoa, hana. Na mimi juu nilikuwa na msichana mwenye anataka kuoleka, nikamconnect na yeye. Na ya kushangaza ni kwamba wakati niliwa connect, huyu jamaa nilistuka sana kwa sababu venye alimchukua huyo msichana ni kama walikuwa wanajuana mbele kabla mimi nimuonyeshe nene, na alikuwa ameniambia vizuri hana bibi. Hata mimi nastuka sana ukisema wewe ni bibi ya MCA, na hapa ameruka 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 kila kitu ameruka, na amesema hana bibi, na wewe umekuja ukasema wewe ni bibi yake na uko na watoto watatu. Sasa this your husband or you are chameleon or you are man? Unakataa bibi yako kwa nini? Na ulifanya si uliona nimegongwa kofi hapa? Sasa wewe hutaki kofi, wewe unataka mangumi. Juu sasa ulinifanyisha kazi ya ujinga nikutafutie mtu. Na sikuwa najua umeoa. Kwa kama ningejua umeoa, mimi singefanya kazi ya ujinga kama hiyo. For all that years sikuwa jua kama umeoa. Lakini nimekuja kugundua, goja, nimekuja kugundua umeoa leo. Jamaa, mimi niliambia bibi yangu nimeko na mtoto nje. Ni ukweli. Mimi sikuficha bibi yangu. Lakini wewe umeficha bibi yako mpaka uko na mtoto mwingine nje. Na umetupa bibi. Kwanza Irene umempeleka wapi? Isijue. Kwanza nikwambie kitu moja. Nilimconnect na huyo bibi. Na mimi sikukwambia hivyo kufanya moyo wako usikie vibaya. Lakini wacha niongee ukweli. Mimi nilimconnect na yeye. Na saa hii mimi Irene tulikuwa na yeye juzi. Na akaniambia ako kwa huyu. So muulize hiyo mambo yote akuelezee. Na acha kukundanganya. Juu wacha nikwambie bibi ya MCA. Huyu bibi yangu unaona pale mwisho. Ametoka siku nyingine hapa kunilima mangumi. Akisema mimi ndiye niko na mtoto, mimi ndiye mtoto wa Irene, ndiye baba mtoto wa Irene. Lakini si mimi. Baba mtoto wa Irene ni bwanako. Na umwambia kwambie ukweli na usindanganye tena. Juu tumejua sasa wewe ni mtu wa kuruka. Kama unaruka bibi yako na watoto, hata sijaiona. Mimi nilikubali mtoto, si kuruka. Sasa wewe unaruka watoto wako watatu. Afadhali mimi mmoja.
Mimi niko na swali. Kelly, uko na nyumba ngapi hapa duniani? Uko na nyumba ngapi?
Uongee ukweli.
Uko na nyumba ngapi? Na huyu mwanamke amenishinda na nini? Na huyu mwanamke mbona hukumuoa ile nyakati? Umekuja kumuoa hapa juzi. Na mbona unidanganye? Shida ilikuwa nini? Kumbuka vitu zote nimekufanyia wewe. Kumbuka kila kitu yenye tumepitia. Kelly, kumbuka kila kitu yenye tumepitia. Unanikana sahi, si ndio? Kumbuka kila kitu yenye tumepitia.
Mimi Bwana Stanley, kitu naweza kuambia, hawa watu ni kama wametumwa na ule opponent wangu kuja kuniharibia jina. Ameunganisha Stephie na Rio. Na hiyo mimi bado sitakubali. Bado nitaendelea kujitetea. Mimi hizi story zote sizielewi na sizifahamu, sizijui.
Ongea ukweli. Tafadhali, ongea ukweli. Mimi niliongea ukweli wangu. Na nikakubali niko na mtoto nje. Na nikaleta mama mtoto hapa.
Ndio maana mimi nasema ukweli.
Ngoja, mimi nikaleta mtoto hapa. Mambo yote nikaeka kinagaubaga hapa. Ikabidi sasa nimeambiwa nimeoa shosho. Na nikakubali, nikapigwa na huku niulizia. Na sasa ngoja, hata wewe ngoja.
Na wewe ndio connector.
Wewe ongea, acha kufinya bibi yako kwa roho. Tafadhali, acha kumfinya kwa roho. Ongea ukweli.
Sikia Bwana Rio.
Utapigwa.
Bwana Rio, hautanilazimisha kukubali mambo ambayo siyajui.
Huu hatakupiga, si kama yule wangu.
Okay, unajua mama, eh? Sorry for asking you this question. I know this is so painful to you. What can you show kuonyeshana you guys are married?
What can I show?
What can you produce? Which evidence do you have?
Confirm.
Sababu sasa hapa hivi mimi hata sijui nitaweza fanya nini. Wewe unasema umeona hata umetoka nyumba moja leo asubuhi. Yeye anasema hajaoa, alisema by the way, alisema she has never even attempted to get married.
Unajua evidences ni nyingi, ni venye sikujua nakuja hapa. Evidence ni nyingi sana, sikujua nafika hapa.
Can I ask a question?
Kona.
Mother-in-law, father-in-law, umeenda kwao, baba yao na mama yao.
Naweza kaa na mtu for 10 years na sijui kwao.
Kelly, mbona unaruka familia yako hapa?
Mimi siwezi ruka familia yangu bwana Stano. Familia yangu kama niko nayo naipenda mimi.
Huyu aseme ukweli kwa sababu ananiuma roho sana huyu.
Have you ever introduced him to your parents?
Yes. Huyu ametoa mpaka mahari. I wish I knew hii ndio kenye ilikuwa inanileta hapa.
Kelly!
Umetoa mpaka mbuzi.
I wish I knew ningekuwa nakujia mimi hapa.
Mimi nataka tu adhibitishe kwamba ni mke wangu. Atoe kinachokidhibitisha ni nini. Kama anakwama kama na kwamba bado yeye ni bibi yangu, aje.
Yeah?
Aje.
Ni vile sikujua tunafika hapa. Sikukuwa najua kabisa.
Kelly, do you have your phone?
Yes, I have it.
You have your phone too?
Yes, I have my phone.
Ladies and gentlemen.
MCA, ukijua mambo hii itakuchomea uongozi, itabidi utafute msaada kidogo, sababu mahali naona sasa hata nimeanza kuchanganyikiwa, sababu mimi nasimama na wewe na hapa kweli, kama hii ni nyumba yako ya kwanza, sema oh, hii ni nyumba yako ya kwanza, kama hujaingia MCA, alafu vile umepata rupesa, unajua rupesa ni mbaya, unapanda unaenda Canada, mara uko Australia, mara uko wapi, inafanya maisha inakuwa watu wanachanganyikiwa. Sasa wewe kenye mimi nakuomba, rudi uonane na mama watoto, mtengeneze maneno, mwambie sasa enyewe sasa uoge vizuri, umng'arishe kala kanyumba ulikuwa kama ulikuwa umeishi huko Mathare, we hama Mathare, kuja enda huko Utawala huko, enda huko Lavington huko.
Mzee, naomba niulize wewe swali moja. Wewe ni mzee, si ndio? Wewe unadhibitisha kama msichana wako ameoleka kupitia njia gani zenye unajua?
Si amesema ni ako na watoto wako, ame miaka 10.
Wewe kama mzee unaangalianga nini kwanza kudhibitisha kwamba msichana wako ameolewa?
Si amesema amepeleka mali. Sasa itabidi tena mimi unichukue kama mzee niende nihakikishe kwao kama ulipeleka mali.
Sasa hilo mimi bado nakataa, mimi huyu mtu simjui.
Hatutaenda hiyo njia mzee.
Tutaenda huko.
Hatutaenda hiyo njia mzee unataka. Eh?
Na ujue aishi hapa, aishi hapa sahi.
Sasa kama
Tunaenda kumalizania huko mbele. Wacha hivyo venye unasema unijui. Sitaki kukuaibisha hapa. Si wewe ni MCA na utajua wewe MCA ni mimi nilikufanya ukakua.
Mimi sikujui. Mimi sikujui na sikufahamu.
Haijaishia hapa.
Let's meet in a bit, ladies and gentlemen. Get to umeona amesema hamjui.
Mi hata ndo nashtuka. Juu hiyo siku niliwaona hivi vile wako na watoto watatu.
Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika Town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow.